Ndugu zangu, Bwana Mtume sallam, namalizia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza katika mji wa Madina, akashuka katika bonde la Tuwa, mahala ambako Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposali rakaa mbili. Alipoulizwa hapa ni wapi, aliposema sipajui, Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezwa na malaika Jibril kwamba hapa ndipo mahala aliposemezwa kaka yako Musa katika kijiti cha moto. Safari hii alikuwa anatoka kwa Nabii Shuaibu. Ni historia ndefu, sitaki kuzungumza hicho kipande. Lakini baada ya hapo Mtume akasimama katika Jabal Tur, mlima Sinai, ambako hapa napo alisali rakaa mbili, mahala ambako Nabii Allahi Musa alipewa amri 10 za Mungu zilizo katika mbao mbili za mawe. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali rakaa mbili. Kuna historia kubwa katika eneo hilo. Lengo langu sio kupazungumza pia hapo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kushuka hapo, alipopanda akashuka mahali panaitwa Baitul Laham. Baitul Laham ni mahala alipozaliwa Yesu. Mnisikilize vizuri nyinyi Waislamu mnaosikiliza maneno haya. Mahala alipozaliwa Isa mtoto wa Mariamu, Yesu, Baitul Laham. Sasa hivi unaitwa mji wa Bethlehemu. Mahala hapa Mtume alisimama akasali rakaa mbili. Kuna historia pana, lakini maajabu ya historia yake ni tukio la kujifungua Bibi Mariam linalofanana na Mtume Muhammad ambaye tulikuwa tukisomewa katika Barazanji muda sio mrefu. Wakati wa uzazi wake walipohudhuria viumbe watakatifu katika wanawake katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Bibi Mariam katika historia, Bibi Mariam katika historia, nisikilize vizuri, ni mmoja katika ya wanawake wema. Uislamu unamtambua Yesu vizuri kuliko kitabu chochote duniani. Uislamu, kwa sababu kwanza unamtaja katika engo tatu. Acha kumtaja katika unabii. Kuna sura tatu zinazungumza ishu ya Yesu tu ndani ya Qur'ani. Sura ya kwanza ni Suratul Imrani. Suratu Ali Imran ni katika sura ambazo inazungumzia maisha ya Nabii Isa. Kwa nini? Kwa sababu mzee Imrani ni babu wa Yesu mzaa mama yake. Mama wa Mariamu anaitwa Imrani, yani baba wa Mariamu anaitwa Imrani, mama wa Mariamu anaitwa Bibi Hana. Bibi Hana binti Fakhudhi ndiyo mama wa Bibi Mariam, na hawa ni katika familia. Hana alikuwa na ndugu yake wa baba mmoja mama mmoja ambaye alikuwa ni mke wa Nabii Allahi Zakaria. Maana yake kwamba Mariam alikuwa akimuita Nabii Zakaria baba mdogo, mume wa mama yake mdogo. Sikiliza vizuri. Zakaria ndiyo baba wa Yohana Mbatizaji ama Yahaya. Yohana Mbatizaji anamuita Bibi Mariam mama yake Yesu, dada yake, watoto wa mkubwa na mdogo. Mama wa Mariam na mama wa Yohana Mbatizaji, baba mmoja mama mmoja. Yesu na Yohana Mbatizaji ni mtu na mjomba wake, wana mama zao wanazaliwa tumbo moja. Duniani hakuna kitabu kinaeleza historia hii isipokuwa Uislamu na Muhammad. Kwa hiyo sisi Waislamu tunamjua Yesu na Yohana vizuri. Na Zakaria ni nabii wa 23 kutajwa ndani ya Qur'ani, Yahya nabii wa 24 kutajwa ndani ya Qur'ani, na Isa amini Zakaria nabii wa 22, Yahya wa 23, Isa wa 24, Muhammad wa 25. Katika manabii 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani, Yahya, Zakaria, Isa wote wametajwa ndani ya Qur'ani. Na Nabii Zakaria aliwahi kuona maajabu kwa mara ya kwanza, akaongeza yakini na kumlilia Mwenyezi Mungu na akampa majibu ya ajabu. Bibi Mariam alipokuwa na umri mdogo alifiwa na baba yake.
Jamii ikapiga kura, nani amlee Mariam? Mungu kwa sababu anataka alelewe mtoto katika nyumba bora, na mama yake aliomba dua kwa sababu Bibi Hana binti Fakhudh alipokuwa hana mtoto kwa umri mkubwa, alipopata mimba alinyanyua mikono kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ikiwa nitazaa mtoto wa kiume na kuomba nizae mtoto wa kiume ili mtoto huyu atoke wakfu katika msikiti wa Baitul Maqdis, katika nyumba yako tukufu. Msikiti wa Baitul Maqdis ni hekalu lililojengwa na Nabii Suleimani mwaka wa 930 kabla hajazaliwa Yesu. Nabii Allahi Suleimani mtoto wa Nabii Daudi, Nabii ibn Nabii, alipokuwa ameomba dua, Mungu alipomtimiza miaka, alipomtimiza miezi 9, Bibi Mariam akajifungua mtoto wa kike. Qur'ani inaturipotia katika suratu Ali Imrani sura ya 3, Bibi Hana akaumia moyoni, nimetaka mtoto wa kike nimweke msikitini, wa kiume awe wakfu, awe imamu, amsaidie Nabii Zakaria ibada nyumba ya Mungu, awe muadhini, awe hivi awe hivi, lakini mtoto wa kike si kama wa kiume. Lakini hakukata tamaa, akamwambia Mwenyezi Mungu, basi nimempa jina lake Mariam. Huyu Mariamu huyu mtoto nimempa jina lake Mariam, yani mpendezwa wa watu. Na hii inatufundisha namna ya kuwapa majina watoto, majina mazuri mazuri. Kuna majitu yanaiga majina hata hayaeleweki, kwa sababu mama yake alikuwa anaitwa Kibakuli, naye akizaa mtoto mwanangu Kibakuli. Acha ujinga, atawekwa mboga sana. Wewe unazaa mtoto unamwita baba ubaya, atakuwa mbaya kweli? Huyo baba ubaya wenyewe kwenye gazeti la Sani ana lungu, ana kisu, ana shotgeni, ana bakora, ana kila kitu, lakini ana makovu kama 600. Sasa silaha zina faida gani? Afu unampa mtoto baba ubaya, umefikiria vizuri? Wapeni majina mazuri. Mtume sasa anasema tena, wakiwa wa kiume muwapele majina yanayotokana majina ya Mwenyezi Mungu: Abdullah, Abdul Samad, Abdul Malik, Abdul Fataha, Abdul Bari. Ni majina mazuri hayo. Mariam majina mazuri, lakini wewe unamuita mtoto wako Stahamili, atapata shida sana, tabu. Mtoto unamuita Tabu, atapata tabu kweli. Akasema nimemwita jina lake Mariam. Akamwita jina hilo. Bibi Mariam akakuwa katika nyumba ya mama yake. Alipofariki baba yake, Mungu akawataka watu wapige kura, ikapita kura ya Nabii Allahi Zakaria, akapewa fursa ya kumlea, akawa anaishi maisha ya ajabu. Bibi Mariam anakaa akajengewa kijumba katika mihirabu ya msikiti, anaishi pale kwa ajili ya kuhudumia msikiti upande wa kina mama na maeneo yanayozunguka msikiti. Zakaria alikuwa pangu pakavu kama alivyo Mtume Muhammad. Walikuwa hawana uwezo wa maisha. Leo kapata kapeleka, kesho kakosa, wamelala njaa. Lakini ilifikia mahala mzee Zakaria akiingia ndani ya nyumba anakuta Bi Mariam ana vyakula vya ajabu. Mzee Zakaria anamuuliza, we mwanangu, umepata wapi hivi? Anamwambia min indillah, hivi vinatoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mzee Zakaria anaamini, lakini anatoa na kuingiza, pata mashaka, vinatoka kwa Mungu. Baba, vinatoka kwa Mungu. Ilikwenda mpaka Mariam akafikia barehe, anakula vyakula kutoka peponi. Qur'ani inasema Mariam alikula vyakula kutoka peponi. Yani breakfast inatengenezwa peponi, anakula duniani. Lunch inatengenezwa peponi, anakula duniani. Na dina inatengenezwa peponi, anakula duniani. We hujakula hata chakula cha India, we na ugali, ugali na we mpaka utakufa. Ukula vyakula hata wazungu hawavijui vinaitwa nini. Ugali hauna jina kwa Kiingereza, ndo hivyo hivyo. Utabamba bamba tu majina na maneno yako ya ajabu ajabu, lakini Kiingereza kilichonyoka ugali hakina. Utajifanya tu mara hadi poleni, si vitu gani, hadi poleji ndo vitu gani, uongo tu. Yaani vyakula havijulikani. Kwa hiyo Mariamu akawa anakula vyakula vya peponi. Ilikwenda alipofika Barehe, Mungu akamtihani Mariamu akapata ujauzito. Ndo nataka nimalizie mada yangu hapa, alafu siku nyingine tutaambizana mada zingine, tuseme inshallah. Mariam akapata ujauzito. Mariam alijiwa na malaika Jibril katika umbo la kibinadamu.
Suratu Ali Imran inaeleza vizuri kisa hiki. Anambia mimi nimekujia nikupe mtoto kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, jina lake mwite Isa na kadha na kadha. Alipobishana naye mwisho wa siku anaondoka malaika na Mariamu tayari kashika mimba. Na hapa ndo unapojifunza Uislamu umeeleza tarehe ya kuzaliwa Yesu vizuri kuliko kitabu chochote. Ndiyo maana leo wasiokuwa Waislamu wanawayawaya juu ya tarehe ya kuzaliwa Yesu. Lakini Waislamu hatuna shida. Wenyewe wanasema Yesu kazaliwa Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12. Hayo maneno ya uongo kuliko yoyote duniani. Hayakubaliki kisayansi, hayakubaliki kihistoria, hata kilugha pia inagoma. Kisayansi inagoma kwa sababu ya maandiko ya Biblia. Luka 1:26-33. Nisikilize vizuri, maana huku kuna Qur'ani mie, huku kuna Biblia, katikati kuna dunia. Usiniulize maswali. 1:26-33 inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda katika mji jina lake Galilaya kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu ambali ya Daudi jina lake Yusufu. Akaingia ndani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mariamu akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usihofu Mariamu, tazama umepata neema kutoka kwa Mungu, nawe utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. 1:26-33 hiyo Luka. Jina lake utamwita Yesu. Mwezi wa sita malaika Gabrieli anapewa habari ya kuzaa mtoto anayeitwa nani? Yesu. Kutoka mwezi wa sita mpaka wa 12 mimba ina miezi mingapi? Anazaliwa mtu? Anazaliwa mtoto? Maana hata njiti miezi 6 azaliwi, njiti miezi 7, kwa sababu Mtume ndio mtaalamu anafasiri aya ya 14 katika sura ya 22, 23. Mwenyezi Mungu anaelezea habari ya maisha ya mtoto katika tumbo la uzazi katika viza vitatu, akipita katika step tatu. Kwanza pande la damu, kisha anakuwa nyama, alafu mifupa inayovikwa ngozi. Eneo hili kila moja lina siku 40. 40 ya kwanza pande la nyama, 40 ya pili pande la damu, 40 ya tatu inakuwa mifupa na ngozi, kisha anatengenezeka sura. Kipindi hiki ni sawa na wiki 17 na siku 5, sawa na saa laki moja, sawa na dakika 172,800 au sekunde 10,368,000. Mtoto anakaa kwenye tumbo kabla hajapuliziwa roho na Jibril. Sasa kama mtoto azaliwi miezi 6, huyu aliyezaliwa mwezi wa 6 nani? Ukisoma katika Luka 5:6, 2:5-6 inasema, Luka mtakatifu 2:5-6, yani sura ya pili mstari wa 5 na wa 6, unasema baada ya Mariamu naye akaondoka na Yusufu mmewe, wakaenda huko ili waandikishwe kula. Ikawa katika kukaa huko siku zake Mariamu za kuzaa zikatimia, akajifungua mwanawe kifungua mimba, akamvika mavazi ya kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe. Hizi ni aya Luka 5:6, Luka sura ya pili mstari wa 5 na wa 6. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akajifungua mwanawe kifungua mimba, akamvika mavazi ya kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe. Kuna mambo matatu hapa. Kwanza, mtoto wenyewe siku za kuzaa zilitimia miezi 9. Ikiwa maandiko yanasema mimba ya Mariamu ilitimia miezi 9, huyu aliyezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 nani, wakati mimba imeingia mwezi wa 6? Sisi Waislamu tuna dini ya kweli, tuna hoja za msingi juu ya Isa, tunamjua vizuri. Lakini kikubwa, alipozaliwa akavikwa mavazi ya kitoto, akalazwa katika hori ya kulia ng'ombe. Mnajua nyi mavazi ya kitoto yanaitwa nini? Nepi. Mtoto akizaliwa anavishwa nepi. Ndio maana sisi tunasema huyu mtu mwenzetu cheo chake tu nabii. Huyu ni mtu mwenzetu lakini cheo chake nabii. Ukimpa sifa kinyume na nabii utamvisha nepi Mungu. Si mnanielewa? Yaani uking'ang'ania tu utajikuta ushaharibu. Na sisi hatutaki kuharibu Waislamu. Ulil albabi. Waislamu tuna akili. Mungu hawezi kuvaa nepi hata kidogo. Akalazwa katika hori ya kulia ng'ombe. Mungu hawezi kulazwa kwenye hori ya kulia ng'ombe. Sio, nimeeleweka sawa sawa? Lakini tukirudi katika pointi ya msingi, hata ili neno lenyewe Christmas bado halina maana yoyote juu ya kuzaliwa kwa Nabii Isa, kwa sababu ni maneno ya Kiingereza Yanasomeka CHRISTMAS. Maneno haya yametokana na maneno ya Kilatini yanasomeka XMAS, Xmas. X ni 10, mas ni meza. Xmas ni meza ya watu 10. Kina nani? Ni kina nani hao? Viongozi wa German, Italy, Fransa, Spain, Portugal, England, Switzerland, Erul, Ostrogo na Vogats walikaa tarehe 3 mwezi wa 7 321 katika mji wa Constantinople nchini Uturuki, sasa hivi unaitwa Istanbul. Walikuwa na malengo gani? Tutafundishana siku nyingine. Tumeelewana vizuri? Hapa ndo palipozaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Tutaelekezana vitu vingine huko. Kwa kisayansi hakuzaliwa, lakini kilugha pia imekataa, lakini hata ukirudi katika historia inagoma. Swali linakuja, Nabii Isa kazaliwa lini? People's back to Muhammad. Rejeeni kwa mtume, mtamjua Yesu kazaliwa lini, kwa sababu kaka yake, hakuna mtu asiyejua umri wa kuzaliwa kaka yake. Si mnanielewa? Muhammad Yesu ni nani? Kaka yake, anajua kazaliwa lini, kwa sababu Muhammad na Yesu wote wametumwa na nani? Na Mungu. Na Mwenyezi Mungu anaweza kumwambia Muhammad, kaka yako Yesu kazaliwa tarehe fulani. Kwa hiyo ukitaka kujua tarehe halisi ya kuzaliwa Yesu, people's back to Muhammad, mrejeeni mtume tu, utajua kazaliwa lini, tarehe ngapi, lakini sio 25 mwezi wa 12. Sio hiyo. Ndugu zangu katika imani, Bibi Mariam akajifungua mtoto wake. Aliporudi mjini, ana mtoto kichanga mkononi. Kwa kumalizia, watu wakaanza kupiga makelele. Maana kile mimba kwanza walianza kupiga kelele. Mariamu alipoonekana na mimba, mara katapika, mara kala udongo, akaona majilibabi ametoka na mimba msikitini, wakaanza kumtukana Muhammad. Yani Mariamu mvaa majilibabi anapataja mimba? Wayahudi wakaanza kumtukana. Alipokuja kujifungua anarudi na kitoto, na alikuwa anakimbia kwa sababu kuona aibu, hana lugha ya kuambia watu. Wakati huo linatokea tukio la Mariamu kupata mimba bila kukutana na mwanamume wala kuolewa. Duniani Mungu hajaumba mfano wa mtoto Isa, kwa hiyo hakuna reference yoyote ya mtoto kuzaliwa bila baba. Mariamu anakosa lugha ya kuambia watu, akaona ngoja nichanje mbuga. Anafika kule ndo anaonyeshwa kwenye shina la mtende, tikisa shina la mtende itakuangushia tende mbivu. Mariamu anapewa maji chini ya kijito, anakula tende ambazo leo tunafundishwa namna ya kuzila, kwa sababu tende zina maajabu makubwa na tunakula katika futari. Ndio kitu cha kwanza Mtume kafundisha kufuturu wakati wa futari, tende ambayo ndani yake ina magnesium, ina manganese, ina potassium, ina calcium, ina carbohydrates, ina vitu vingi, ina vitamini B1, vitamini B2, vitamini B3, vitamini B4, vitamini B5, ina vitamini A1, yani ina vitamin C, hiyo ina sucrose, ina glucose, ina fructose, jambo ambalo huwezi kupata kwenye tunda moja vitu vyote, ila kwenye asali, kwa sababu sucrose ni sukari inayopatikana kwenye asali kwenye mua kwa wingi, lakini Mungu ameiweka kwenye tende inapatikana. Ina maajabu makubwa, na ndiyo maana mwanamume anaye, natoa dawa hapa, nisikilizeni vizuri wazee wenzangu. Natoa dawa, nisikilizeni vizuri wazee wenzangu, wale wenye magari ya zamani Jaifongo na Austini ambazo zinapigwa hendeli ndo zinawaka, na ikiwaka mguu kwenye accelerator, mguu kwenye clutch, ukikosea imezima. Kuna watu wana shida. Natoa dawa, mnisikilize vizuri. Mimi si daktari na mimi mtafiti wa mimea. Haya mambo mimi nayafanyia tafiti kila kona. Walila alhamdu, ndio maana namiliki kliniki, ndio maana nimekuwa nikitoa matibabu, na hivi ninavyosema serikali imenipa kibali cha kudumu, kibali cha kudumu cha kutoa tiba Tanzania. Niko qualified kwa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Natibu zaidi ya magonjwa 80 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Natoa dawa, nisikilizeni wazee wenzangu. Chukua tende, sawa? Brendi, saga tende. Hapa naona watu hawawezi kuona muda unakwenda. Hii kila mtu anaitaka hii.
Chukua tende, menya tende, blend, sawa? Koroga, yani saga kwenye mashine, lakini saga kwa kutumia maziwa. Sijui nimeeleweka sawa sawa? Unasaga kwa kutumia maziwa. Ukishasaga kwa kutumia maziwa, una hiari kuongeza vitu au ukainywa hivyo hivyo, lakini viko vitu ukiviongeza inaongeza nguvu zaidi. Kwa mfano, ongeza unga wa mdalasini. Ongeza unga wa mdalasini. Ongeza kijiko cha unga wa mdalasini kwenye kila glasi moja yenye kokwa 7 za tende na glasi moja ya maziwa. Kokwa 7 za tende na glasi moja ya maziwa. Ongeza kijiko cha sukari, mdalasini, blendi kwa pamoja. Blendi vizuri. Alafu kunywa hivyo asubuhi, kunywa hivyo jioni, kunywa hivyo asubuhi, kunywa hivyo jioni. Inasaidia vitu viwili. Kwanza, inaongeza kiwango cha maji ya kutosha. Nikisema hivi naeleweka? Inaongeza kiwango cha nini? Cha maji. Mbili, inafanya brain ina relax, inaongeza hamasa na raha. Kwa sababu brain inafanyaje? Ina relax. Yaani ukiwa uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium, Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo, yani we lazima utoke mshindi 3-4. Sio nimeeleweka? Simba na Yanga mechi zao. Ni watoto mshawahi kusikia mpira wa Simba na Yanga eh? Si mnaujua? Huo huo. Kuna dawa nyingine sizitaji, utanitafuta kwenye simu kwa nafasi yako, muda umeenda. Tuseme inshallah. Lakini kunywa juisi ya tende na maziwa na kitu hicho kimoja nimekupa cha kuchanganyia, utaona maajabu mengi inshallah. Ndugu zangu Waislamu, na maake Mariamu aliporudi mjini wakaanza kumpigia kelele, amezini, kazaa kitoto chichanga, kitoto hiki ni miongoni mwa vitoto ambavyo vimezaliwa kwa zinaa. Lakini Bi Mariamu akamwashiria mtoto. Alipomwashiria mtoto, wale wakasema tunamuulizaje mtoto hali ya kuwa mdogo yuko kwenye godoro la kuzaliwa? Mwenyezi Mungu akamsemesha Nabii Isa. Maneno anaeleza Mwenyezi Mungu katika surati Maryam sura ya 19 kuanzia aya ya 21 na kuendelea. Kisa kimeelezwa vizuri pale. Mariam anamwashiria mtoto, mtoto anajisema mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenifanya kuwa nabii, amenipa kitabu na amenituma kwa Bani Israeli. Waisraeli wakagawika makundi mangapi? Waisraeli wakagawika makundi mangapi? Matatu. Kundi la kwanza likasema Mungu huyu. Huyu Mungu kabisa. Mtoto hawezi kusema huyu si mtu, huyu Mungu. Kwa muujiza huu wa kusema mdogo kitandani, huyu ndo Mungu mwenyewe. Kundi lingine wakasema nyie hamjaelewa, huyu mwanawe, huyu mwanawe sio Mungu mwenyewe, huyu mwanawe. Waisraeli wengine wakasema yule nani? Mwanawe. Wengine wakasema jamani, kasema mwenyewe yeye nabii, katumwa kwa wana wa Israeli, kapewa kitabu, huyu nabii. Makundi yakawa mangapi? Matatu. Moja likasema Mungu, jingine likasema mwanawe, la tatu likasema mwenyewe, kasema yeye ni nani? Nabii. Tafakari, chukua hatua. We uko kwenye kundi gani? La maneno yake au maneno ya Mayahudi? Mimi sikufundishi imani. Chagua mwenyewe. Ukitaka upande wa Mayahudi nenda, ukitaka imani yake mwenyewe na maelezo yake, basi Yesu ni nabii aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kwa Bani Israeli. Ndio maana ukisoma katika Mathayo ile 15:21, Mathayo anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Maanake yeye ametumwa kwa Bani Israeli. Waislamu tunamjua Isa vizuri, tunamjua mama yake vizuri, na tunamjua yeye mwenyewe vizuri. Na ukitoa surati Maryam, surati Al-Maida inaelezea historia ya Pasaka ya mwisho aliyokula Yesu duniani wiki tatu kabla hajaondoka duniani, baada ya kujificha katika mlima Seiri, akaenda kusali rakaa tatu za magharibi zinazopatikana katika 26, 36, 39 Mathayo. Mungu baadaye akampa kalamu, na kalamu hii ndio ilikuwa ya mwisho. Isa baada ya wiki tatu akapaa mbinguni.
Kalamu hii ilikuwaje? Tufuatilie katika online zetu hizi Saimu Gwao, Masjidi Mtoro na online zingine zilizopo hapa, ili upate kujifunza zaidi ukweli kuhusu Isa na mafundisho ya Uislamu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma rabbika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.